Walaisa min al-ishrati bilma'ruf, na wala haiwi kuishi vyema na wale wanawake au na wale wake zetu, an yudajia ar-rajulu zawjatahu, alale mwanamume na mke wake, wa raihatu al-araqi tafuhu min badanihi, na harufu la jasho lile linamtoka kwenye mwili wake. Huko si kuishi vyema na mwanamke. Wewe umetoka kubeba mizigo huko, mabandali ya unga huko, madumu ya mafuta huko, umekuja shekhe wangu na hamu zako zote. Ukija pale unalala kama ulivyo, alafu unamuhitaji, watoka jasho, jasho lenyewe harufu mbovu, unanuka vikwapa shekhe. Alafu unamwambia mke wako nataka mzigo. Wafikiri atakupa huo mzigo? Wakati wanuka kama mzoga, atakukwepa tu lazima. Wala an yaktariba minha au yuqabbilaha, wala asijaribu kumsogelea huyo mwanamke ama kumpiga busu. Waraihatu lkarihatu tambaithu min famihi, na harufu mbovu yatoka kwenye mdomo wake shekhe. Kuna baadhi ya wanaume humu wanavuta sigara, huo ndio ukweli shekhe, na sigara ni haramu. Wewe kubali ukatae, sigara haramu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema msijaribu kujiingiza kwenye maangamivu kwa kupitia nini? Mikono yenu. Ile sigara si wanunua pesa zile, sio? Ni mikono unaitumia ile shekhe, watumia pesa shekhe. Sasa leo mwanamume ametoka kashapiga pakti zake za sigara kibao. Tena kuna wale wengine wanavuta vile visigara vidogo. Zamani walikuwa wanaita rosta, sijui siku hizi wanahitaji rosta zile. Wazee wanajua, ukitaja rosta wanajua. Yaani iko kama design ya tumbaku tumbaku hivi, hakuna filter huko nyuma huko. Shekhe, mtu akija mdomo anuka kacho. Kisha akija pale anamwambia I love you. I love you nini shekhe? Badala ya yeye kukubusu atakusonya. Wajua kusonya? Kuna busu na kusonya. Busu si mnalijua? Kusonya ni pale unapomkasirisha mtu, kuna sauti fulani anaitoa kwenye mdomo wake. Wewe waona umebusiwa, kumbe umesonywa. Shekhe. Kuwa makini shekhe. Wala yajlisu ilaiha, wala asijaribu kukaa na huyo mwanamke. Wa thiyabuhu mutasikhatan, na nguo zake zinatoa uvundo, nguo haziko safi. Jamani, naona wakati umekwenda sana, tubakishe insha Allahu taala Ijumaa inayofuata tutakuja maliza sababu ya nne ambayo itasababisha mimi na wewe tuweze kuimarisha ndoa zetu insha Allahu taala.